Haleluya, haleluya. Tusimame. Mwambie jirani yako wa kulia na kushoto, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie tena kwa msisitizo, aache mawazo ya nyumbani, karibu nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kweli tumekuja ibadani, hebu naomba tushangilie kidogo, tupige tu makofi mengi, piga tu makofi mengi. Nataka kuwaona wamama jamani, wakipiga na vigelegele. Kweli huko mbinguni wajue kwamba tuko tayari kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Hebu tena makofi mengi kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya. Andaa moyo wako, tunaenda kumwambia Bwana, tunaenda kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Sijajua umejiandaaje mahali hapa kupokea au kumuona Mungu, lakini ukijiandaa vizuri, yeye anajitokeza na kuonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sahau shida zako, sahau kila kitu. Anasema yeye mtwike fadhaa zako zote. Mwambie Yesu, nimekuja leo, nataka nikuone. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza tu ukafumba macho yako ukamtafakari Bwana. Haleluya. Haleluya. Fumba tu macho yako, tafakari Bwana. Tafakari ukuu wake maishani mwako. Tafakari namna amekutetea toka Jumatano iliyopita mpaka umefika leo. Tafakari tu Bwana. Ni mwabudu nani Haleluya. Wewe uliyekaa simama. Kwa ajili ya Bwana. Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema. Ninakusifu Mungu wangu, wewe ni mwema. Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema. Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema. Tunakusifu Mungu wetu, tunakusifu wewe ni mwema. Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema. Wewe ni mwema.
Asifiwe.
Na Yesu mwenyewe. Tutapataje kupona sisi tusipojali wokovu namna hii ulionenwa na manabii na kuthibitishwa na Yesu, na Yesu mwenyewe. Baba yangu njoo kwa Yesu, Baba yangu njoo kwa Yesu, ulimwengu umeharibika, utapataje kupona baba? Mama yangu njoo kwa Yesu, mama yangu njoo kwa Yesu, ulimwengu umeharibika, utapataje kupona mama? Kaka yangu njoo kwa Yesu, kaka yangu njoo kwa Yesu, ulimwengu umeharibika, utapataje kupona kaka? Dada yangu njoo kwa Yesu, dada yangu njoo kwa Yesu, ulimwengu umeharibika, utapataje kupona dada? Sababu haiko baba ya kumwendea walololo wakati Yesu yupo, wewe njoo kwa Yesu. Sababu haiko mama ya kunyanyaswa na wachawi wakati Yesu yupo, wewe njoo kwa Yesu. Sababu haiko kaka ya kuteseka na magonjwa wakati Yesu yupo, wewe njoo kwa Yesu. Sababu haiko dada ya kuteseka na ukahaba wakati Yesu yupo, wewe njoo kwa Yesu. Sababu haiko baba ya kumwendea walololo wakati Yesu yupo, wewe njoo kwa Yesu. Sababu haiko mama ya kunyanyaswa na wachawi wakati Yesu yupo, wewe njoo kwa Yesu. Sababu haiko kaka ya kuteseka na magonjwa wakati Yesu yupo, wewe njoo kwa Yesu. Sababu haiko dada ya kuteseka na ukahaba wakati Yesu yupo, wewe njoo kwa Yesu. Haleluya. Baba yangu njoo kwa Yesu, Baba yangu njoo kwa Yesu, ulimwengu umeharibika, utapataje kupona baba? Mama yangu njoo kwa Yesu, mama yangu njoo kwa Yesu, ulimwengu umeharibika, utapataje kupona mama? Kaka yangu njoo kwa Yesu, kaka yangu njoo kwa Yesu, ulimwengu umeharibika, utapataje kupona kaka? Dada yangu njoo kwa Yesu, dada yangu njoo kwa Yesu, ulimwengu umeharibika, utapataje kupona dada?
Sema asante kwa ajili ya matoleo haya ambayo watoto wako wametoa kwa ajili yako. Naomba Bwana Yesu kambariki kila mmoja aliyenyosha mkono wake kutoa sadaka yake kwako, akapate kuzidishwa maradufu katika hazina yake. Nimeomba nikiamini kupitia jina la Yesu, wote tuseme amen.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tena Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtikise jirani yako kama karibu kwenye ibada. Mtikise tena, karibu kwenye ibada. Unajua kuna watu ambao wanaweza kukuandalia ibada ukajikuta huko ibadani, lakini ukuwa kwenye ibada. Si kama unaelewa hicho kitu. Na praise Mungu awabariki sana sana walimu wetu na kila kitu. Wakati naendelea hapa, kuna kitu kimedondoka sana hapa, na kama ukuwa kwenye sifa basi umepitwa na kitu hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga Yesu makofi mazuri. Kuna kitu ambao wana play ndugu zetu, wanakuambukiza kitu ambacho sio cha kawaida, kinakuhamisha. Na leo hii natamani niongee hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Yesu makofi mazuri. Pigie tena makofi mazuri. Nina washukuru meza kuu, wazazi wetu tunashukuru sana. Asante sana. Pamoja na uongozi kwa ujumla, atakupata tena neema siku hii ya leo. Na nadhani Jumapili tulikula neno zuri sana. Sema ameni. No, Jumatano tunazoea hivyo. Jumatano tulikula neno zuri sana, alafu na leo tena tumeketi mazingira haya. Sema ameni. Jamani, sema ameni, ameni. Hebu wa kiume punga mkono namna hii. Mmetufurahisha sana, naona mnatuzidi wa kike sasa. Na kimbia kutuzidi wa kike ambavyo sio kawaida yake mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na mmecheza sana. Haleluya. Jamani, haleluya. Leo natamani tufundishane kidogo kitu kimoja ambacho watu wengi wanakijua, lakini kwa upungufu wake. Alafu kina maana sana katika maisha yako. Ukikielewa kina maana sana kuliko vitu vyovyote vile. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali hapa ndipo pa kuonyana, ndipo pa kukaribiana, ndipo pa kutiana moyo. Lakini watu wengi wanafikiri pa kukaribiana tu, na mahali ambapo sio pa kukaribiana. Sema amen. Kuna wakati wa kutia moyo. Sema amen tena. Na leo ni siku ya kutiana moyo. Pigie Yesu makofi mazuri. Tunakuambukiza na wewe ambao uko nyuma sana sana, lakini siku ya leo hebu tumvute mwenzetu kwamba hajakosea. Haleluya. Punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Hebu simama tuone, simama tuone. Hebu nyosha ngumi namna hii, nyosha ngumi. Naona vijana tu, wazee nyosha ngumi. Sema nguvu ya neema. Hebu onyesha pawa vizuri, nguvu ya neema. Hebu ongeza tena, ongeza nguvu ya neema. Geukia jirani yako kwamba unaifahamu nguvu ya neema, shujaa. Aya, kaa, kaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, tumeketi hapa hapa, tuko kwenye nyumba ya Mungu halisi. Sio nyumba, sina maanishi jengo. Tuko kwenye ibada kumsikiliza Mungu ndani ya dakika 30, ndani ya lisali moja ambalo watumishi wa Mungu wametuketisha hapa ili tukubadilishe, Mungu aingie kuyabadilisha mawazo kwa siku ya Jumatano ya leo. Piga Yesu makofi mazuri. Hii siku usione kwamba tunakuja tu mradi tumekuja. Hata wewe mwenzetu ambao ni mara ya kwanza umeshawishika na kuambia iko kitu ambacho ana huyo aliyekushawishi, huyo aliyekuvuta sana, anataka akupeleke kwenye uwepo wa Mungu ghafla, ukajikuta uko kwenye usalama zaidi ulivyokuwa. Pinga mkono namna hii. Kwa nini nakuletea ile nguvu ya neema? Kuna watu ambao hawaelewi neema, au unaelewa kwa namna fulani au kwa kibinadamu fulani. Jamani, haleluya. Kwa nini naongea? Tuko hapa, huko naitwa Mkristo, kesho asiye Mkristo ataitwa Mkristo. Ni kwa sababu ya kitu kimoja inaitwa nguvu ya neema. Naipenda kwa sababu ndiyo iliyotufikia hapa. Nguvu ya neema ni kitu ambacho ukukitarajia kukipata milele, alafu kakikuta umepata, alafu hujajua aliyekudondosea neema. Wakati unaenda kufa, kuna mtu amechukua mauti ameitupa mbele yako, ukakuta uko salama. Mradi tumekuwa kwenye dimbwi la neema, Mungu mwenyewe anaitwa neema. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ndio maana alisema tutamshinda shetani katika yeye neema iliyotuhubika hapa. Tutamshinda hata kama dunia imeharibika kabisa, lakini neema iliyotukaria sio ya kawaida. Shujaa, tusome neno la Mungu wa Korintho wa pili 13:14. Na baba yangu baadaye nitakuomba utanisomea kitabu cha Zaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kitu kadhaa pale.
Wakorintho wa pili
Wa pili 13:14.
anasema kwamba neema ya Bwana Yesu Kristo
Neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nanyi nyote.
Unajua haina message sana hii. Kwa wasomaji hapo hata ukisema ni kama haina maana sana. Hebu rudia tena.
Anasema neema ya Bwana Yesu Kristo
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu
na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu.
na ushirika wa Roho Mtakatifu. Sikiliza, kumetajwa vitu kadhaa pale. Kiko kitu cha kwanza ndicho nilichokuletea. Alafu ndani ya kitu hicho iko upendo wa Kristo, iko ushirika wa Kristo. Hapa tumeketi kama washarika, kama shirika la pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, haleluya. Sikiliza, kilichokufanya uketi hapa wala sio sauti ya kiongozi, wala sio sauti. Kuna watu hata kila tunapoingia hapa, wengine tunakimbia kuja, wengine wanapita wanaondoka, wengine ni kero. Kilichokuleta Inakukusanya, inakuketisha, ikikuketisha hapa inakubadilisha mfumo wote wa madeni. Kuachilia hapa juu, inakuachilia, inatoka huko, inakuachilia huko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Manake mbu shetani aliyekuatamia na mbu, manake zinakimbia. Alafu sawa na hivi ambavyo neti kwa kina mama walituletea kutoka Ulaya, alafu ina harufu ya kukimbia mbu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kipindi cha zamani haikuwepo hicho kitu. Lakini ukifunika nani neti unafunika sana, lakini leo hii hata harufu tu ya mbu anakimbilia kule. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Hakuna kitu ambacho ni cha muhimu katika maisha yako ukiijua neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni ushindi wa maisha yako. Neema ya Mungu inakugeuza hata kama ulitupwa, alafu unazolewa na neema, unaketishwa mahali pazuri. Sikiliza nikwambie, hata maisha yako yangekuwa matupu, mabaya hayajawahi tokea, neema ikikuangukia inakuzoa, inakupeleka mahali ambapo pazuri. Sikiliza nikwambie, hata kama watu wangekusema vibaya, wangekusema mpaka pa mwisho, wanakuogopa hata kutembea na wewe, neema ikikuangukia inaanguka usiku bila kuelewa, inaanguka asubuhi bila kuelewa, ikikunyanyua. Sikiliza, inakuheshimisha. Wale wale walikuwa na kutukana wanaanza kupiga nini? Saluti. Jamani, haleluya. Sio kwamba wokovu tunaweza kujiringia ya kwamba ni wa kwetu, no. Hakuna mtu mwenye neema. Neema itoka kule mbinguni. Ndio maana Paulo anasema jamani, neema, anaifikiria neema, anatazama alikotoka. Hakuna mtu ambaye angeweza kumbadilisha huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni damu amekunywa za watu, kama ni kukatakata damu zinamuria, amekatakata watakatifu wa Mungu. Kama ni dhambi anajiona ni namba moja, lakini neema haikuangalia kazi ubaya aliyofanya, akuangalia walikuwa wanamuogopa. Hata wakina Anania wachungaji walivyoambiwa kwamba nenda shujaa, pale neema imemwangukia chini, amegaragara, yuko chuoni kugaragazwa ili mbingu, anapelekwa kwenye chuo cha mbingu cha kujifunza. Pigia Yesu makofi. Jamani, mpigie tena makofi mazuri. Nafasi ulionayo, acha ile neema inakugeuza kwa halisia wako. Sikiliza nikwambie, neema ikiingia, hata kama ulikuwa na taaluma kubwa, hata kama ulikuwa msomi, hata kama ulikuwa mtu faunda kwenye familia yako, lazima ikushushe kwanza. Inakutoa hali ya binadamu wa kawaida, inakufedhehesha kwanza, alafu inakupandisha ikulu, ikakufundishe hali ya mbingu, jinsi watakatifu wa Mungu wanastahili kuketi, ili utukufu wa Mungu ujae uketi na wewe. Unapotembea duniani, unatembea na maarufu na utukufu sio wa kawaida. Wewe unageuza kile, hata ungesalimia na salimia ile ile ambayo mlikuwa mnasalimiana. Kwa yule aliyepewa neema, inamgeuza atakusalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba anageuza yeye, ila inayoenda kwako inakuwa ya utiifu, sio kwa kawaida, inakuambukiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Anaisema nguvu ya neema. Nguvu ya neema inafuta makosa pasipo majadiliano na shetani. Hata kama angekuwa ramia, angekuwa tamia shetani, ile nguvu inamtupa mbali. Wewe uelewi wewe. Ndio maana ametunua kwa gharama ujamaa. Hii neema tulionayo sio jambo la kawaida. Sikiliza nikwambie, namwangalia mtu ambaye anajimwambafai kwamba yeye ni kila kitu takataka kwa wenzake. Huyu hajajua neema ya Mungu. Ndani ya neema ya Mungu kuna upendo wa watu wote. Ndani ya neema ya Mungu ina kitu cha tofauti. Hakuna mtu aliyekuwa ana Roho Mtakatifu peke yake. Hakuna damu duniani, hatungekuwa Roma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua zamani tu wengine tulikuwa tunasema Roma takataka. Zamani, haleluya. Neema ikidondoka inaenda pale pale, mnasema takataka pale pale, inaenda kuzoa watu.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Leo angalau tutiane moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisema dhambi dhambi dhambi, huyu jamaa tutapambana naye mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hata tungesema moto umezimika wa Roho Mtakatifu, lakini neema imekolezea, imejificha kule ndani. Ikiingia ile neema inafuta, sema inafuta makosa yote. Sema inafuta makosa yote. Hata leo uliyefika hapa, iko mvuto uliokufikisha hapa. Ndugu zetu wamepray hapa, ghafla wametuharibu, wametubadilisha, wametupeleka kwenye enzi fulani fulani hivi. Hiyo neema hiyo wamekuta usaulisha na pumba kule, baadaye utaikuta pumba. Bwana asifiwe sana. I say ile nguvu naipenda. Ndio maana watu watalia.
Wokovu. Na ndani ya wokovu nimesema kuna upendo, ndani ya wokovu kuna utukufu, ndani ya wokovu kuna mabadiliko tofauti tofauti. Usijifedheheshe hata wangekutukana kwamba wewe mbona umetenda dhambi juzi. Usiangalie juzi, angalia leo. Sema iko neema yenye kunifutia makosa. Leo inanifutia makosa, hata ningefanya nini, iko neema. Pigia Yesu makofi mazuri. Ingekuwa mwanadamu anatutafutia kwamba Yesu anasamehe kwa mfumo huu, wote hapa tusingekuwepo. Bwana asifiwe sana. Ukiwaza hivi manake Biblia inasema awazae dhambi yoyote ile dhambi huko. Lakini shetani anapostaki anasema umetenda dhambi wewe, neema inaingia ndani yako ikasema Bwana shujaa, nimemwamini Mungu, iko neema yenye kufutia hatimaye iko. Unasema mchungaji ikoje? Muulize Musa. Musa alikosana na Mungu. Alipokosana na Mungu akatupa mbele. Angalia siku ya siku Yesu anakuja kumnyakua pale. Kumbe akujua shetani kwamba yule amefunikwa na neema. Watu wamekatia tamaa kama walivyokukatia tamaa wewe, kama unavyojiona wewe kama zezeta vile, kama vile unavyoona wewe, kama vile hujaokoka vizuri wewe. Iko kitu ambacho hujajifunua wewe kumhitaji Mungu kwamba naomba neema yako. Ukiona mtu anahubiri kwa upako, ujue kwamba iko neema inayomsababisha, sio yeye. Ukiona praise ameiba mpaka machozi yanakutiririka, usione hilo, iko nguvu ya neema imefunika afujilishe na wewe. Iko kiongozi anawaongoza kwa uwepo, asipokuwepo nyie mnakosa amani. Iko uwepo wa neema imemkalia yule Bwana, akiwepo mnabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. Mpigie Yesu makofi mazuri. Hebu simama kidogo. Iko simama kidogo. Mtikise jirani yako kwamba unajua nguvu ya neema ndiyo imekusamehe dhambi wewe, imekufutia dhambi wewe. Isingekuwa nguvu ya neema kutoka juu, wewe ungekuwa takataka. Asikubabaishe mtu. Neema iko, asikubabaishe mtu. Mbingu ziko kule. Acha tupilia mbali ukoo wako, kabila lako, taifa wako, rangi yako, dini yako, na kuambia hiyo nguvu ya neema ikikuzungika hapa, na kuambia mbingu zinateremsha, zinateremsha ulinzi, zinateremsha kila kitu, inafuta makosa ya jana, unafuta makosa. Wewe kubali kuketi kwenye shirika hili, kubali kuketi kwenye neema ya upendo wa nguvu za Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Jamani, haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtikisa jirani yako kwamba hujakosea wewe. Kuingia ndani ya Kristo hujakosea wewe. Leo ni zamu yako. Acha uliofanya juzi. Yale alikudanganya shetani. Anakushtaki shetani, mwambie. Anakushtaki shetani, wewe ni wa Mungu. Iko nguvu ya Mungu itakusamehe leo. Iko neema ya Mungu itakusamehe leo. Hakuna dhambi mbaya ambayo shetani hawezi. Yaani anatoka, yaani anakimbia mwenyewe. Maana ni moto. Akiweka kutoka kule, ikikufunika inakuwa moto. Inakuwa moto ulao. Inafuta kila alama na misumari yote. Inafuta kila mihuri ya shetani ya kwamba ulining'iniwa nini. Na kuambia hata leo Yesu yuko ndani yako. Funika macho yako. Funika macho yako, funga mkono, funga mikono, macho yako. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Funga macho. Inua mikono yako juu. Ninaposema neema imekukalia hapo ulipo. Ninaposema neema, sisi kule kibondeni simipiana. Yaani kitu ambacho sikiwezi hata dhambi usiwezi wewe. Uwezi hata siku moja. Ndio maana mtu mwingine amejaribu kuacha leo uongo, kesho umemfuata uongo umekuwa mbele. Amejaribu kuacha pombe, pombe inamfuata mbele. Nakwambia bila neema dhambi yoyote haiwezi. Bila neema, kwenye kitabu cha Zaburi nasema heri kuna Mithali, sorry, Mithali 22 mstari wa kwanza nasema heri kuchagua jina jema. Heri kuchagua jina jema kuliko mali zote. Heri kuchagua jina jema kuliko dhahabu na mali. Yesu maana anafananisha na utajiri wake. Anaona kitu kilichomdondosea yote ni takataka. Neema ina nguvu, ndio itakayokubeba leo, itakubeba baadaye, itakubeba kesho, itakubeba usiku wa manane wakati wachawi wanakukanyaga. Hautalia, utakufa.
Neema inaukuisha upya, inaleta vipawa ndani yako, inaachilia nguvu za Roho, inatushindisha dhambi yote. Hatuwezi kwenda jehanamu. Iko neema ya kutuvutia kila itopo leo. Nakwambia ni ujumbe wako tia moyo. Bahati mbaya kama wewe unakuwa mbali na Yesu, shetani anakuzoa, utakufa kesho. Lakini ukiingia kwenye dimu ya neema, nakwambia Mungu ni wa ajabu sana. Sivyo tunavyofikiri sisi, sivyo unavyofikiri wewe. Neema hii ni kubwa. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, mtumishi wako niko kwako, dakika hii niko kwako, ni peke yangu niko kwako. Hebu fumba macho, kuna mtu ananiangalia. Usiangalie, haiendi hivyo neema kuingia kwako. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru Mungu, mimi nimeshindwa kabisa, nimeshindwa. Hakuna kitu ambacho naweza kujivunia mimi kwako, vyote ni maovu matupu, ni mtenda dhambi, dhambi zangu ziko sirini, hakuna mtu anayejua. Wewe unajua Mungu. Shetani mshtaki wangu ananishuhudia kitu ninachofanya. Naomba rehema zako, naomba natubu kwako, nigeuze mimi Mungu, lete neema yako. Neema yako inanishindia, neema yako inanifutia makosa, neema yako inamshtaki shetani, neema yako inampiga shetani katika jina la Yesu. Hata hili nililolikosa leo, hata jana, Yesu nahitaji neema yako katika jina la Yesu. Nimekubali kuingia kwenye hema hili, naomba neema yako ninapoenda nyumbani usiku na mchana, kila ninachotamka neema yako iwe kile kichwa changu. Baba, ninachowaza neema iwe mbele yako. Baba, ninapokanyaga itangulie neema. Baba, dunia imeoza, haitawariki leo hii. Tunahitaji neema yako. Hebu omba dakika mbili wewe mwenyewe, omba dakika mbili, ni siri yako. Ukihitaji neema ndiyo inakusaidia. Upendo hauwezi kukusaidia, nakwambia kinafichika tu. Imani haiwezi kukusaidia, imani imejificha kwenye neema. Imani imejificha, ni mtoto wa neema. Neema ndio inakukosea, inakufutia kila kosa. Hata ungefanya nini na kufundisha, hata kuzungumza. Neema ni chuo cha mbinguni. Neema sio dini yako, hapana. Neema sio ukoo wako, hapana. Neema sio nafasi ulionayo, hapana. Neema tunaanguka na kurejea kwa Baba. Tunasema Baba, unatosha tu, wewe ndio kila kitu. Hata mbinguni tunaenda kwa zoezi hili hili ya kukaa kwenye uvuli wa neema, ndio inatakwenda kutupaisha kule, na Roho Mtakatifu anapenya ndani humo, ndiye mwenye sauti kubwa ndani ya moyo wako. Hakuna atakayekuambia, hakuna atakayemsikiliza, yeye atakusikilizisha. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu kwa watakatifu wako. Ninakuheshimu Mungu kwa wanawake hawa, kwa wanaume hawa, kwa vijana hawa, kwa viongozi wetu hawa. Ninakushukuru kwa dakika hizi Mungu mahali hapa ambapo Mungu unaenda kututhibitishia, umetuthibitishia neema. Mungu, tutaushinda ulimwengu huu katika mengi kwa sababu ya neema. Baba, watu watakao kwenda kutusema vibaya, neema yako itakutana nao. Ndio silaha ya moto ya kuangusha maadui. Neema yako wewe utatutetea, sisi tutanyamaza kimya, sisi tutanyamaza kimya. Mtoto wako na mtumishi wako atanyamaza kimya. Amejitwisha maneno mabaya ya kila lugha chafu ya kumchafua mwanamke na mwanaume huyu, lakini iko nguvu ya neema itawapiga maadui, watatangulia wao. Yesu watanyamazishwa. Mungu, mfunike mtumishi wako, mfunike zaidi ya blanketi, funika nguvu zako zitoe funuo mwingine kupitia jina la Yesu Kristo, kupitia jina la Yesu Kristo. Asante kwa watakatifu wako hao, wathibitishe ndani yao, wafunulie makubwa ndani yao kwa jina la Yesu.
Nzuri. Shika mkono jirani yako, mwambie itunze neema uliyoipokea. Mwambie tena kwa msisitizo. Bwana Yesu asifiwe. Piga tena makofi kwa ajili ya mtumishi. Namkaribisha mzee wa kanisa kwa ajili ya matangazo. Tumefika mwisho wa ibada. Hebu mshukuru Mungu kwa makofi mengi. Haleluya. Asante Baba Mkurugenzi kwa hekima ulizotupatia. Na kukaribisha Mchungaji Frenki tufungie ibada.
Amen. Naomba ufunike sasa macho yako. Baba yetu mtakatifu, Mungu wetu uliye mkuu sana, asante kwa neema ulioachilia juu yetu hata kuiona siku ya leo na kukusanyika kwa ajili ya kujifunza neno lako ambayo ni njia ya uzima. Tunakushukuru wewe uliye mwema na mwaminifu, mtakatifu kwa watu wote.
Naomba sasa uachilie neema yako katika kanisa yako. Achilia neema yako kwa vijana, achilia neema yako kwa wazee, hata familia zetu Bwana, tunahitaji neema yako. Wewe ni Mungu uliye mwema na mwaminifu. Umesema hutatuacha wala kutupungukia. Zaidi sana umesema unatuwazia mema. Katika jina la Yesu uliye mwamba wetu, tunaomba Bwana utuatamie hata tunapotoka katika ibada ya Mungu. Ninaomba uambatane na kila mmoja, e Bwana. Tupo timu, tupo wengi, wengine wako mashambani, wengine wako safarini, wengine wako barabarani, hawajahudhuria ibada ya Mungu. Lakini wewe Bwana unajua wengine mioyo yao iko katika ibada hii. Mungu uwakumbuke. Tunatoka kwenda kwenye majukumu yetu, ninaomba ukachilie baraka zako kwa kila mmoja, kaachilie ushindi, kaachilie nguvu na mamlaka na amani yako Bwana ikawafunike watu wote sawasawa na utukufu wa jina lako. Ninaomba na kuamini, amen.